Naam.
Sawa, labda kiustadhi ile kishehe, labda mafunzo ya mtu anakija msibani au sehemu ya msiba inaweza ikatumika vipi katika kujifunza sisi ambao tunabaki kuwa hai?
Ni kujifunza kwamba kifo ndiyo dalili ya mtu kwamba yeye si lolote si chochote, na kifo kinakufundisha kama ulikuwa unafanya maovu basi unaacha, na kifo kinakufundisha kwamba kama ulikuwa hufanyi mema basi uendelee kufanya mema. Ndio sababu ya kuwepo kifo. Naam.
Sawa, labda msiba wa mwenzetu Pembe umetokea, lakini yule vile vile alikuwa ni mburudishaji, alikuwa ni mwigizaji, alikuwa mwana sanaa. Wewe kama mzee wetu umeupokeaje msiba?
Mimi nimemfahamu yule kutokana na rafiki yangu Mwogo Mchungu, nimemfahamu na nimeona katika harakati zake alizokuwa akifanya. Basi baada ya kusikia hivyo, na mimi nimefika nijumuike katika kumzika Pembe,
Vitu vipi ambavyo ni sahihi tukiwa tunavifanya msibani na vipi labda unaona tunakosea kama vijana, kama tuseme kama wanadamu kwenye misiba itakiwa tufanye na tunavifanya, au vingine ambavyo vinatakiwa vifanyike na hatufanye?
kwa sababu ukifika kwenye msiba kwa unatakiwa ulete fikra kwamba kifo kimeumbwa kwa wanadamu wote. Kwa hiyo nataka ukifika msibani, kwanza kikubwa ni kufanya dua, kumwombea dua marehemu ili huko anakokwenda, kwa sababu leo ndio anaanza mambo mengine, yani yuko sehemu nyingine, yuko anakwenda sehemu ambayo ni ngumu sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu wanadamu tumeumbwa, kuna sehemu tatu tunapitia. Kwanza tunapita tumboni, alafu tunakuja duniani, tunapita kaburini, alafu tunapita siku ya kuhukumiwa. Kwa hiyo ndugu yetu yuko katika kisimamo cha kati na karibu ya kiyama. Kwa hiyo maana yake yeye ameenda mbele zaidi yetu sisi. Kwa hiyo tunapofika sehemu kama hii, inatakiwa tumfanyie dua kubwa ili Mwenyezi Mungu apate kumnusuru na adhabu ya kaburi.
Kama binadamu huwa tuna tabia kama ya kujisahau. Tunapoishi tukiwa wazima tu kama tunajisahau, kwa sababu sisi tunajisikia raha tu furaha, lakini inapotokea misiba kama hii ndo tunakuja ile roho inarudi sasa, tunaanza kujisikia kumbe hata mimi naweza nikafariki. Labda unaweza ukatushauri vipi?
Yani ukishaona mwenzio ametangulia, basi na wewe unajitafakari, baada ya huyu nani anafata? Kwa hiyo kifo ndio sababu ya kuwepo, kwa sababu tupate kukumbuka, na kifo kinachukua wanadamu yote. Kifo hakina dini. Umeona, ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, ukiwa una dini, ukiwa mpagani, yani kifo ndio habari ya kila kitu. Na hii inatukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kuiumba dunia na akatuumba sisi, basi akaweka kifo ili kila mwanadamu aweze kutafakari, na baada ya kifo kuna nini? Baada ya kifo kuna kufufuliwa, alafu kila mtu ataulizwa katika yale matendo aliyoyafanya hapa duniani. Kwa hiyo kifo tunapata fundisho kubwa sana kwa wanadamu, na kifo kinamfanya mtu ajirekebishe. Kama alikuwa anafanya maovu, basi kutana na kifo alichokiona kwa mwenzie, basi anarudi kumrejea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.
Tunapozaliwa ukifikia tu umri wa kujitambua, unajua kuna kifo, watu wanafariki, inawezekana hata ndugu zako wengi wanafariki. Kwa nini labda tunakuwa ni ngumu sana kuzoea kwamba sasa mimi msiba mimi nimezoea? Mtu anaweza kafiwa hata na watu nane, lakini akifiwa wa tisa bado analia vile vile kama hao nane waliopita. Kwa nini labda inakuwa ni ngumu kwa sisi? Hatukubali, afu tunaogopa sana.
Kifo hakina mazoea. Kwanza kifo hakina mazoea kwa sababu hakijakukuta, lakini kishakukuta hakina mazoea. Mwenyezi Mungu ametuletea kifo. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Bwana Mtume, innaka mayitu wa innahu mayitun, kwamba wewe Muhammad ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Kwa hiyo sio kana kwamba tutakizoea, isipokuwa ni taratibu kwamba leo mimi, kesho huyu, kesho huyu, kesho huyu. Ndivyo kifo kilivyo Mwenyezi Mungu alivyokipangilia katika mpangilio wake.
Kuna watu huwa wanaamini kwamba ukishakufa basi umepotea, lakini viongozi wa dini huwa mnatufundisha kwamba kuna mahali pengine pa kwenda. Labda unaweza ukamwambia vipi yule anayefikiria kwamba
Ukishakufa sio kana kwamba ndio mwisho, ndio maisha yanaanza. Si nimekuambia tunaanzia tumboni kwa mama zetu, alafu tunakuja duniani, alafu tunakwenda kaburini. Tukishatoka hapo ndio tunafufuliwa. Kwa hiyo kifo sio mwisho. Baada ya hapo mtu kufufuliwa, kuulizwa yale matendo aliyoyafanya duniani, yawe mema au mabaya, yaani siku ya kuhesabiwa kila mwanadamu. Umenielewa lakini eh? Naam.
Okay, unasema umemfahamu mzee wetu Pembe kupitia Muhogo Mchungu.
Naam.
Labda kwa ulivyokuwa unamfahamu, ulimfahamu vipi na labda mazuri yapi ambayo sisi kama binadamu kama vijana?
Nilimuona tu mambo alikuwa akiyafanya, basi nikaweza kumtambua kutokana na yale mambo alikuwa akiyafanya, basi nimeweza kumtambua.
Okay, labda kuna mazuri unaweza ukafikiria kwamba haya aliyoyafanya tunaweza vijana wakajifunza na watu wengine wakajifunza katika uhai.
Kwa sababu katika maisha yangu sijawahi kuona mambo anafanya mambo ya kipuuzi. Bwana, sijawahi kumuona anamtukana mtu, sijawahi kumuona labda anatukana dini, sijawahi kumuona labda anamtukana mtume, sijawahi kumuona anamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya yeye kupatia riziki yake jinsi Mwenyezi Mungu alivyomkadiria. Kikubwa si tuliohudhuria wote tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kumfanyia wepesi pale alipokosea, basi Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe.
Okay, labda sanaa tunavyofanya, ikitokea labda mtu anahusianisha sanaa, yani sanaa ile anaifanya, lakini anahusianisha labda tuseme anaigiza vitu vya kimungu, vitu vya kidini, kidogo ni vibaya.
Sanaa, unapoifundisha sanaa, labda ukaeti labda watoto yatima, ukaeti labda kifo, labda kuna watu wengine hawezi kuisikiliza Qur'ani, hawezi kuisikia maneno ya Mungu, akiona pale kumbe anajua la, kumbe watoto yatima kuwafanyia hivi Mwenyezi Mungu anakataza. Kwa hiyo kuna sanaa ambayo anaweza akafundisha mtu ikawa inafaa, na kuna sanaa ambayo anaweza akafundisha mtu ikawa haifai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikasema kama kuna sehemu alikosea, basi Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe, lakini kubwa chake ilikuwa yeye ni mafundisho, kuwafundisha watu ni namna gani watu waweze kuishi duniani bwana. Kwa hiyo hii inakubalika, sio kila sanaa ni mbaya. Kwa mfano, kuna bwana mmoja alitoa sanaa ya kufunga mwezi wa Ramadhani, akawa ana act.